Kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako Yesu.
Je, unayo hata nguvu?
Unayo hata nguvu,
Huwezi kuendelea,
huwezi kuendelea,
ujapodharauli,
ujapodharauli,
ujaporushwa pia, watu wangekudharau wapendao.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umetupatia kibali kingine cha kuwepo hai duniani. Lakini pia umetupatia kibali cha kuwepo kwa madhabahu ya kwako iliyoandaliwa ili jina lako lipate kutukuzwa. Yesu, ninakuomba wakati huu tunapokwenda kwa ajili ya tafakari ya neno la kwako, tufundishe kwa lugha rahisi kabisa ili tukapate kujua hakika ya neno lako ni msaada kwenye maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako uliye mwalimu mwaminifu katikati yetu. Ninaamini ya kuwa kuna kusudi na watu hawa ambao wamekanyaga kwa viwanja hivi na wale ambao hawajakanyaga, lakini sai wanasikia sauti hii. E Bwana, ninakuomba ponya, fungua vifungo vya mateso ambayo yamefanyika kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Wingu lako lisitupungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ninaomba Bwana na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Unaweza ukaketi pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai ambao ametupatia, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya wewe na mimi kuwepo kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Sema amina. Maana wapo wenzetu wengine ambao walikuwa na mipango mizuri sana ili waweze kufika siku ya leo, lakini hawajafika. Si kwa sababu nyingine tu, wakati mwingine inawezekana adui aliingilia kati juu ya maisha yao. Kwa hiyo wewe Mungu amekuweka kwa makusudi kabisa ili uweze kumtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema jana, huu ni mwaka wa kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2023 ni mwaka wa kicheko. Inawezekana umelia vya kutosha, inawezekana umekatishwa tamaa vya kutosha, inawezekana adui zako wamekushinda mara nyingi, lakini kwa mwaka 2023 tutashinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Na kwa vile tutashinda, hakuna mahali ambapo unaweza kushinda kama hakuna unayeshindana naye. Kamata neno hili litakusaidia. Mahali popote unaposikia kuna mtu ameshinda, maana yake kulikuwa na kitu anachoshindana nacho, na hicho kitu ambacho anashindana nacho kilikuwa kinatumia nguvu, kinatumia maarifa, ili mradi tu kishinde. Lakini Biblia inatuambia katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo mara nyingi sana mtu yeyote unayeshindana naye, kwanza, jambo la kwanza ni lazima ujipange mbinu na maarifa ambayo yatasababisha umshinde adui yako. Sasa ndani ya hivyo vitu ndivyo ambavyo nataka nijaribu kukufundisha maarifa ya Mungu ya kukupa wewe ushindi. Kwa wale ambao wanaandika, Utaandika kichwa cha somo kinachosema vifungo kufunguliwa ili ushindi wako uonekane. Vifungo kufunguliwa ili ushindi wako uonekane. Kichwa cha somo, vifungo vyako kufunguliwa ili ushindi wako uonekane. Sasa neno vifungo kwa tafsiri ya kibiblia ni vizuizi vinavyoweza kukusababisha usishinde au usifanikiwe. Vifungo. Kwa mfano, unaposoma kile kitabu cha Isaya sura ile ya 61, Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Amenitia mafuta ni wafungue waliofungwa, lakini pia na kutangaza mwaka wa Bwana. Sasa neno linalosema ya kuwa kuhubiri habari njema, mtu yoyote aliye kifungoni huwa hakuna habari njema kwenye maisha yake. Jaribu kumuuliza mtu ambaye amefungwa kwenye gereza, hata kama alikuwa na maarifa kiasi gani, maarifa yake hayawezi kumsaidia kwa sababu yuko kwenye gereza. Jaribu kumuona mtu ambaye amefungwa na nguvu za mapepo, hata kama ana elimu kiasi gani, lakini zile nguvu kwa sababu zimemfunga, ile elimu yake haiwezi kumsaidia kutoka kwenye hivyo vifungo. Sasa ninapokueleza habari ya kufunguliwa ili uje ushindi wako, ni lazima viwepo vitu vya kufanya, na vitu vya kufanya, moja ya vitu ni lazima uisikilize sauti ya Mungu. Waulize wale watu waliokuwa wamefungwa gerezani, wamefungwa, halafu sauti ya Mungu inasema tokeni kwenye gereza. Hawakuuliza mlango atakayetufungulia ni nani. Walichotambua ya kuwa iko sauti ya Mungu ambayo imetuambia tutoke kwenye gereza. Hawakuweza kuuliza ya kuwa walinzi waliopo tutapita pitaje. Walichoamini ni neno la Bwana. Na hili neno la Bwana limekuja kwako wewe mwanasemina. Mungu anaposema anataka kukufungua, usiulize nitatoka tokaje. Jaribu kuona msingi wa neno lako kwa namna ambavyo umeliweka, maana Biblia yangu inaniambia imani ni kuwa na hakika. Ndani ya uhakika ulio nao unaweza ukatoka kwenye vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile kitabu cha Isaya kimejaribu kuainisha vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kwenye maisha yako. Yako mafuta. Kuna watu wengine ambao tafsiri ya mafuta, wengine wameweka mafuta ya upako, wengine wameweka mafuta sijui ya nini, wengine wameweka vitu mbalimbali. Lakini ninachotaka kukwambia, mafuta ni nguvu inayokuwa ndani ya mtu. Na hiyo nguvu inayokuwa ndani ya mtu, sababu ya kuwepo hiyo nguvu ndani ya mtu ni kuhitaji kumfungua mtu kupitia neno la Mungu. Na kupitia hili neno la Mungu ndipo Biblia inaposema ya kuwa nimewapa mamlaka, mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa nataka niende kidogo. Mimi mara nyingi sana ni mhubiri, lakini Mungu anisaidie kukufundisha ili uweze kujua hakika ya neno la Mungu. Katika kitabu cha Isaya sura 61 inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Na hao, maana yake wako watu wengine ambao Fungwa, lakini kuna watu ambao wamefungwa. Sasa nataka twende mbele kidogo, itakusaidia ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya kwanza na ule mstari wa 39 hata ule mstari wa 40. Biblia inasema, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijirie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Na heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa habari hii unapoisoma, huyu Elizabeti alikuwa ni tasa. Mwambie jirani yako ni tasa. Mwambie jirani yako ni tasa. Na ndani ya utasa wowote kuna kuwa na vifungo vilivyosababisha huo utasa. Na hivyo vifungo kusudi lake kubwa ni wewe kuto kupata watoto. Tasa yoyote, hata kama ataenda hospitali, hawezi kupata watoto. Hicho kilikuwa ni kifungo. Mwambie jirani yako ni kifungo. Kwa hiyo ndani ya hiki kifungo katika maisha ya Elizabeth na mume wake walikuwa wamekata tamaa. Ndani ya kukata kwao tamaa, Biblia yangu inaniambia habari hii ikaja. Masikio ya Elizabeth yaliposikia salamu ya Mariamu, katoto kachanga kakaruka. Na mimi ninatamani ya kuwa salamu hii ya semina hii ikafanye mambo yaliyodumaa yakaweze kuwa hai, ikafanye mambo yaliyokufa yakaweze kuwa hai. Maana lipo neno la Bwana, haijalishi umefungwa na nini, lakini yuko Mungu awezaye kufungua vifungo. Ngoja nijaribu hivi, itakusaidia. Naomba nimpate mtu mmoja. Nimpate mtu mmoja. Asante. Naomba nipatie, kama kuna mtu mwenye kanga au mtandio, naomba nipatie. Nataka nikueleze habari ya vifungo vinavyoweza kumfunga mtu. Huyu ndugu, hebu jaribu kufanya kunyoosha mikono hivi. Nyosha mikono, ehe. Jaribu kuandika na peni kama unaandika. Haya, huyu mtu si anaweza kufanya kila anachotaka kufanya. Naomba chukua hii kanga, njoo mfunge huyu mtu mikono yake. Halafu tuone kama hivi anavyofanya anaweza kufanya. Ngoja tukufunge sasa. Ngoja tukufunge. Roho Mtakatifu alipokuwa akinieleza habari ya vifungo, alinieleza namna ambavyo watu wengi tumefungwa. Haya, huyu mtu amekwisha kufungwa. Kamata hiyo kamba. Huyu bwana anaweza kutumia nguvu kubwa ili angalau hiki kifungo kikatike. Naomba Wewe ndugu, nyoosha sasa mikono kama nilivyokuambia unyooshe. Kwa nini? Nyoosha mikono. Nyoosha mikono. Jaribu kuona somo hili. Huyu mtu kabla hajafungwa, unaweza kwenda kukaa. Kabla hajafungwa, nilipomwambia anyooshe mikono, hakutumia nguvu, alinyoosha mikono. Lakini baada tu ya kufungwa, amejaribu kutumia nguvu mpaka na kuhema juu, lakini bado hakuweza kufanya vile ambavyo angeweza kufanya. Na ndivyo ilivyo maisha ya Wakristo wengi, tumefungwa kama alivyokuwa amefungwa huyu ndugu. Kila unapojaribu kufanya kitu cha maendeleo huwezi kufanya kwa sababu umefungwa. Kila ukijaribu ndoa yako iwe salama, unapojitahidi kwa sababu umefungwa, hiyo ndoa haina usalama. Unapojitahidi upandishwe cheo kazini kwako, cheo hakipandi kwa sababu umefungwa mahali. Sasa Biblia inapotuambia kuwa ili mtu huyu atoke kwenye vifungo, ni lazima iwepo neema ya Kristo Yesu. Na hii neema ya Kristo Yesu ndiyo ambayo inapoweza kushuka juu yako, vifungo vyote vinakatika. Samsoni, wale wasoma Biblia vizuri, kabla hajafanya dhambi, alipokuwa akifungwa vifungo, akiambiwa hao Wafilisti wanakujia, Samsoni alikuwa anakata nini? Vifungo. Anavikata vile vifungo. Halafu Delila anamwambia, Bwana, mbona umenidanganya? Samsoni anamwambia kuwa tena naomba uchukue hiki na hiki unifunge, atakaponijia watanikamata. Wanapokuja wale watu, vile vifungo vinakatika. Lakini siku alipofanya dhambi akamwambia Delila ya kuwa ukininyoa nywele zangu, hapo nguvu zangu zitaniishia. Akanyolewa nywele, wakamfunga. Tena walimfunga kwa vitu laini kabisa. Wale Wafilisti walipokuja, Samsoni kila akijitahidi kukata vile vifungo bado vimemng'ang'ania. Akijaribu kujitahidi kuondoka, vifungo vile vimemng'ang'ania. Na mimi ninataka nikueleze, baada ya kutoka kwenye kongamano hili la maombi, kila vifungo vilivyokufunga vitakatika. Vifungo vilivyokufunga vitakatika. Vifungo vilivyokufunga vitakatika. Haleluya, haleluya. Maana ipo nguvu ambayo ina uwezo wa kukata hivyo vifungo. Na mahali ambapo unaweza ukamtazama mtu ambaye anakufunga, kwanza ni lazima awe na nguvu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hapa tulivyomfunga huyu ndugu? Alafu nikamwambia yule mama, kamata huko kamba, kamata huko kamba. Jamaa kila akijaribu kujitahidi, bado vifungo vimekamata. Kuna siku moja mtu mmoja alikuwa na umri wa miaka kama 40. Ndani ya ndoa yake amekaa miaka 15 hajapata mtoto. Amehangaika huko na huko. Siku hiyo akaja akaniambia, mtumishi, nimesikia habari zako, nimefungwa tumbo langu, nikienda kwa madaktari wanasema wewe una mayai ya kutoa watoto. Wakipimwa mume wangu anaonekana yuko vizuri, lakini bado tatizo lipo. Nikamwambia, unamwamini Yesu? Akasema namwamini. Nikamwambia, kama unamwamini Yesu, siku ya leo atakufungua hivyo vifungo vilivyofunga tumbo lako. Sasa Roho wa Mungu alipokuwa akinieleza hivi, akaniambia huyu mama kwenye tumbo lake kuna hirizi iliyofungwa, na ilifungwa siku alipofunga ndoa tu. Kuna mama mmoja alikuja kutoa zawadi.
Na alipotoa ile zawadi, ndani yake kulikuwa na kifungo kuwa huyu nimemruhusu aolewe, lakini sitamruhusu aweze kupata watoto. Kifungo. Mwambie jirani yako kifungo. Sasa tulipoanza kuomba tukaomba, akaripuka mapepo. Alivyolipuka mapepo, ghafla tukaona mtu anatapika hirizi. Alivyotapika ile hirizi, tukaichoma moto, ile hirizi haikuungua. Takribani masaa 4 tumeweka mafuta ya taa, tumeweka moto wa kutosha, tukaweka na mkaa juu yake, hirizi haijaungua. Na baada tu ya ile hirizi kuungua, yule mwanamke mapepo yakaanza kusema tunatoka, tunatoka, tunatoka. Kwa nini yanatoka? Maana kifungo kilichokuwa na uhalali kwenye maisha ya yule mwanamke kimekatika. Na mimi ninataka nikwambie, kifungo kilichoshikilia uchumi wako kwenye kongamano hili kitakatika na kuteketea. Haleluya, haleluya. Baada ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, yule mwanamke akaanza kuona kichefuchefu. Alipokwenda kupima akajikuta na mimba ya mwezi mmoja. Jaribu kumuona Mungu alivyo. Yule mtu alikaa miaka 15 anahangaika kwa madaktari, anahangaika kwa waganga kienyeji, anahangaika huku na huku, hakuna msaada. Oh, uko msaada wa Yesu Kristo, yeye asiyekuwa na upendeleo, anamtazama kila mmoja anayekuja kwake kwa imani. Na ndio maana yule mwanamke aliyekuwa amefungwa anatokwa na damu muda wa miaka mingi, aliposema ninagusa vazi la Yesu, alipona saa ile ile. Na mimi ninatamani mchana leo gusa vazi la Yesu ili vifungo vyako vikatike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msingi wetu, salamu ya Mariamu alipomsalimia Elizabeti, katoto kachanga kakaluka, na hakakuruka tu kwa kujigeuza, kaliruka kwa furaha, furaha ambayo ilisababisha aruke, maana aliyemsalimia amebarikiwa. Na mimi ninatamani iko salamu ya Yesu, na kwa sababu Yesu amebarikiwa, na wewe utabarikiwa katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu ni mbarikiwa, na wewe utabarikiwa katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu ni mbarikiwa, na wewe utabarikiwa katika jina la Yesu. Na hizo baraka hakuna atakayezuia. Waganga wakeshe wasikeshe, lakini baraka hizo zitakuwa juu yako. Wachawi waloge wasiloge, lakini baraka hizo zitakuwa juu yako, maana Mungu ameamuru baraka zije juu yako. Haleluya, haleluya. Mtu mwingine anaweza kuuliza, hivi huyu mtumishi anasema nini? Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, Biblia inasema vifungo vinapokatika ziko baraka zinakuja kwenye maisha yako. Vifungo vinapokatika iko miujiza inakuja kwenye maisha yako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 15 inaelezea habari ya baraka kwa mtu anayesikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 14, wewe unayeandika. Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, na mambo yote utakayotia mkono wako, na mambo yote utakayotia mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Huku tunakoendelea utaendelea mwenyewe mpaka ule mstari wa 14. Lakini nataka ujifunze kitu kimoja tu. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote anayokuagiza. Unajua Senyagwa ameagizwa kuandaa kongamano, si ndio?
Amina.
Ziko baraka zitakuja tu kupitia kongamano hili. Na inawezekana wewe umeagizwa kufanya kitu kwa ajili ya kongamano hili. Na hicho kitu ambacho umeagizwa ni sauti ya Mungu. Hiyo sauti ya Mungu iliyokuagiza kufanya ndiyo sauti ambayo inaweza ikaachilia baraka kwenye maisha yako. Ngoja nijaribu hivi, itakusaidia. Mungu aliposema na iwe mbingu, ikawa mbingu. Mungu aliposema na iwe bahari, ikawa bahari. Lakini alipotaka kumuumba mtu hakusema, alichukua hatua ya kumfinyanga mtu. Na alipochukua hii hatua ya kumuumba mtu ili huyu mtu awe na mamlaka kama alivyo yeye. Watu hawajanielewa. Uumbaji wa Mungu kwako, Mungu alikupa mamlaka ili ufanane na mamlaka ya kimbingu. Na ndio maana jaribu kuangalia mkono wako. Jaribu kuangalia mkono wako umeandikwa herufi gani? M. Jina la Mungu limeanzia na herufi gani? Maana yake ndani yako iko nguvu ya Mungu ambayo kupitia hiyo nguvu ya Mungu unaweza kufanya mambo yote kirahisi. Na hayo mambo unayoweza kufanya kirahisi, kila mmoja ambaye atakwenda kinyume na wewe atapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninatamani adui yako apigwe, na akishapigwa aje kujisalimisha kwako. Unajua, unawezekana usinielewe hiki ninachokisema. Wako adui ambao wanainua vita juu yako, na wanapoinua vita juu yako wanakujua udhaifu ulio nao. Wanajua huyu mtu udhaifu alio nao, namna ambavyo nitampiga, hana mahali pa kukimbilia. Ninataka nikuambie ya kuwa kwa sababu utakuwa na mapatano na Mungu aliye hai ambaye ni baba yako. Ngoja nijaribu hivi, itakusaidia. Hivi mtoto, mama, mtoto wako amepigwa, akikimbia kuja kwako, fulani kanipiga, huwaga unabaki nyumbani au unaenda kushambulia yule aliyempiga mtoto? Na ndivyo alivyo Mungu wetu. Tunapopigwa na shetani tunakuja tunasema shetani ametupiga Mungu. Mungu anachukua hatua, anaenda kupigana na adui zetu. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi sura ya 35 inasema Bwana pigana nao wanaopigana. Jaribu kuona ya kuwa vita ambayo itapigana katika ulimwengu wa kawaida ni vita ya Bwana. Na mwaka 2023 kila vita itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Haijalishi hiyo vita imepangwa na watu wangapi. Pindi Mungu ananiita, ilikuwepo vita kubwa kuliko unavyofikiri. Watu wengine wakasema ya kuwa huyu si mtoto wa fulani. Ni kweli mtoto wa fulani, lakini aliye ndani yangu ni Mungu aliye hai. Na wakati huo Biblia inapotuambia kuwa na baraka hizi zitakujilia, hutazifuata baraka, bali baraka zitakufuata. Kama hata neno hili litakusaidia. Wakati huu kuna watu wengi wanakimbilia baraka, lakini Biblia inasema Na baraka hizi zitakujilia na kukupata. Ngoja nijaribu hivi. Ngoja nijaribu hivi kutoa mfano huu utakusaidia. Baraka ziko hapa. Anayetakiwa kupokea baraka aidha ni mtumishi Senyagwa. Mungu anachokifanya anazisogeza zile baraka hapa. Kwa hiyo Senyagwa anapokwenda kusogezewa hizi baraka, ana utayari wa kupokea au kukataa. Na inawezekana hana.